Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story hapa pamoja na Rayvanny Vanny Boy.
Yep.
Rayvanny bwana, kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti video ambayo inamuonesha akiwa hotelini na anaenda kwenye chumba chake na akawa analalamika kwamba da, akisema mbona chumba kama nakiona kikubwa sana alafu nitakuwa peke yangu, nipo alone, naona.
Nipo alone.
Lakini Baba Levo alikuja na kubisha na kusema hapana bwana, wewe utasemaje uko alone wakati nasikia moka zinalia, nasikia sauti za moka manake vile viatu virefu ambavyo wanawake wanavaga vya kike.
Vya kike.
So akasema Rayvanny huenda alisahau kwamba hivyo viatu vya huyo mwanamke anayemchukua vinasikika.
Vinasikika.
Kwa hiyo Rayvanny atakuwa na Paula.
Okay.
Ila tu alikuwa anataka kuzuga kwamba aonekane Paula amemwacha Bongo, yeye ameelekea nchini Kenya.
Kenya.
So tuangalie hapo hiyo video kwanza.
Yo, Nairobi, we fucking here. Woo. What am I gonna do with this big room alone? Oh my God, I miss my baby. I miss my baby!
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Karima Story akaja akasema eti missing my baby, jamani, ameenda hoteli kwamba ameenda hoteli alafu anamisi Paula tu. Kweli mapenzi ni kikozi. Rayvanny kapagawa na mtoto wa mwaka 2000, hasikii wala ambiwi.
Kipindi akiingii.
Ya mwaka 2000 mbona amempa
Kashapenda. Miaka mingi sana.
miaka mingi sana. Mtoto 2001, 2002.
2002 sijui. Kwa sababu si miaka 19.
Miaka 19, 2002.
2002, 2002 yani kipindi hicho mimi nishakuwaga na harakati nyingi, niko Malawi.
Rayvanny anapiga magoti pale anasema mama nisamehe.
Mapenzi hatari sana, mapenzi ogopa mno. Yaani mapenzi yana nguvu zake. Kwa hiyo lazima mimi sasa sishangai, japokuwa mimi mwaka 2002 hiyo nishatembea sana manchi tofauti tofauti huko, niko Malawi, Zambia, kuna nishatembea sana, lakini ndio unakuja una data kwa kalembo kadogo sana, afu kaanza kukupelekesha.
Mwaka 2000 wewe ulikuwa hujaanza hata shule ndugu yako.
97, 96 na meza form 4, ya. Nilikuwa nimesha kitabu, nilikuwa Malawi kipindi hicho. Paulo ndo anazaliwa, mama mtu ana mama Kajala ana tunapambana.
Wewe unatafuta maisha.
Kina Rayvanny hapo ndo wanasoma sekondari hapo, sio kwa form 2, si form 1. Sisi kitambo sana tushamaliza harakati.
Lakini leo watu wanataka kusikia habari za Rayvanny.
Rayvanny, maisha yanaenda kasi sana ise. Na Rayvanny anapelekesha na katoto kadogo sana, katoto ka Kajala, katoto ka P-Funk Majani, ka Paula.
Hivi ameshaongea na P-Funk.
Yule mzee ashagajitoa yule mzee kwenye kinyang'anyiro hayumo. Ashagawaachia wafanye wanaotaka, kwa sababu kama anasema kwamba mtoto kama yeye mwenyewe anafikia hatua kutamka maneno, kunitamkia maneno mazito, kwamba hata usiponilea wewe yupo mama. Sasa mimi na haja gani ya kuendelea kumlilia mtoto wakati ana watoto wengine? Kwa hiyo sometimes unaweza kusema kwamba hapa kidogo nilibugi. Haya bana, atakija sio akija kujua kwamba ana umuhimu wa kuja mimi ni babake. Atajirudisha mwenyewe, atakuja analia, lakini mimi siwezi nikaanza kusumbuka, si kafanya hiki mtoto yuko na hiki na hiki. Anazipata hizo by the way. Kwa sababu niliona siku moja bana, yule mzee kwa P-Funk kwenda kuchoma corona, ile chanjo ya corona. Kwenye comments pale aka ameandika kwamba hivi nashukuru sana nimemaliza ni nini nimechoma ni kupambana na tuweze tupambane jamani na ile janga la corona. Mtu akaja comment umeshindwa kupambana na Paula. Utawezana na corona. Kasema hii dunia ina mambo hii, mzee ana kazi sana.
Je, tumeshindwa kupambana Paula, uje upambane na corona.
Utashinda utapambana na corona kitu ambacho ukioni. Unaposhindwa kupambana mtoto wako anachukuliwa na mwanaume. Sasa mzee anakosea nini jamani? Mbona vitu vidogo vidogo sana hivi? Yeye anatoa sema anaelimisha jamani, corona ni hatari jamani, nimetoka kujikinga tukachomeni chanjo. Wakasema umeshindwa kupambana na Paula ambaye unamuona, utaweza kupambana na corona? Hatuna mambo sana.
Unasema kwamba huyo anayerekodi sialale naye. Maana nasikia viatu kabisa vya kike hapo.
Paula huyo huyo, sisi tumeshamaliza kusema, hatuna haja kwanza kusema eti atakuwa ni mshikaji, sijui mshikaji gani anapeleka mpaka anaenda kwenye chumba mpaka cha mwanaume anapolala.
Unasema kwamba anapotembea kama kajinyea. Ubisho kazi. Eti ubisho kazi.
Rayvanny anatembea kama ana mzigo.
Ila kweli.
Msanii ndio anatembea hivyo kihuni zaidi. Itakuwa msanii usionekane tofautisha, kuna msanii wa kuchonga vinyago, msanii wa kuimba injili, msanii wa kuimba bongo flava. Kwa hiyo utofauti wake inakuja kuonyesha kama kwenye kutembea, matendo yake, kutembea tembea, ametanua miguu, ananesa ya hip hop, you know?
Matendo.
Sisi ndio watu wa hip hop, vitu kama vile. Yeah, kwa hiyo ni kawaida.
Umesema kwamba ila wakaka wa nyanda za juu bwana kusini wakipata pesa wanajikuta wamemaliza kabisa Wanyamwezi.
Nyanda za juu kusini. Watu wa Iringa, Mbeya huko, Masongea, hatari sana.
Sasa kwamba sema Wanyakyusa kwa sasa kwamba yani kama Harmonize yani ndo kapata anakera kwa sasa kwamba hivi mnaovaa tinted mnaona kama mimi. Sasa kwamba kama inakuuma nenda wewe. Vanny Boy Mtumbadi bwana aka Chui. Kwa sasa kwamba ametaka kumisi wewe, umetaka kumisi wewe. Kwa sasa kwamba afanye mazoezi, kwamba alifanya mazoezi ili jamaa yani anapeana tu
Kalima story. Anakula maisha fresh nini. Unajua ukishapata pesa cha msingi ila inafikia hatua sasa watu wenye unene unene kama ule wanashindwa, wanakosa bala, pumzi inakuwa inawahi kukata.
mazoezi, yani cha msingi ni kuimba.
Akiwa anafanya mazoezi yani akipiga hata show hata masaa, ndio maana kachibu kanakuja kanazidiaga hicho hicho. Shikaji mwili wake kama vile umebalance. Diamond anenepi wala hakondi, yuko vile vile. Labda anakuja tu kuzeeka, yani yuko vile vile. Na ndio maana hata kwenye show anaweza mkapanda kakashuka kakapanda kakashuka, yani kana pumzi kwa sababu ya mazoezi. Lakini ukijiachia kanenepa, Baba Levo anaweza kukaa lisali moja naimba pale, ule mwili ule lazima aanze kusema jamani nimechoka, kwa nini nilazimisha niimbe? Hebu niacheni bwana, na anaamua kuondoka sababu ya mwili.
Hawa sasa kwamba hawa ndo wanasababisha eti shanga zinapanda bei. Sasa kwamba mume wangu nimekumisi jamani, usinichiti uko ulipo.
Paula.
Huyu ni shabiki.
Paula. Unakutaga hata nika Paula kana mafekelo ya kutosha.
Acha.
Paula. Unakutaga ni wao wao. Dada watu wanaaminika basi. Ukuta hata ni kenyewe kabisa, ila kashafungua tu account nini. Kana mwaga tu kuposti picha zake vitu kama vile.
Kweli.
Unakutaga ni wao wao kwa wao.
Huyu hapa mwingine anasemaje huyu? Mwingine anasemaje huyu? Mwingine anasema kwamba anayerekodi sio Paula kweli? Kwa sababu kwamba mbona yeye amekuwa kibonge sana ise. Kwa sababu kwamba ila raha jamani. Kwa sababu kwamba mwenye huwa anavalisha nguo hawa. Mwenye huwa anavalisha nguo hawa. Yaani kwamba ambaye waga anawavalisha nguo je.
Anaovisha nguo. Kina
Azivya Wasafi yote.
RAYVANNY.
Angalia hata Mbosso mapigo yake.
Nguo zake zaeleweki. Au siku hizi anajiwesha mwenyewe. Mimi wanavaga hata wenyewe sometimes tunaamua.
Ita manguo tu kuvaa.
Anaweza kweli kuvaa tu hivyo nini, yani hadi mhusike eti kwamba wewe vaa hii, vaa hii, Kwanza mwanaume unavalisha.
Mamkupuo.
Unafanyaga mapigo hayo, labda unaenda kuchukua video. Kwamba sasa unatakiwa uvae hapa hivi, unatakiwa uvae nguo ya hivi. Hapa itakuwa uvae nguo ya hivi. Lakini mtaani tu mimi hapa ni hapana, mwingine ya maisha kujiendekeza sio vizuri. Wanawake ndio wanapangiwa vaa hivi, vaa hiki, vaa hiki. Ya wanawake wenyewe ni halali.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.